Makada wa Chama cha Mapinduzi CCM Tobias Haule na Halidi Rashidi wameelezea kilichowavutia kurudi katika chama hicho na hali waliokutana nayo wakiwa nje ya CCM.
Na utendaji wa kazi wa Dr. Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wetu wa mkoa na mwenyekiti wetu wa vijana wa mkoa, nikaamua nijiunge na Chama cha Mapinduzi kuja kuleta haki na maendeleo katika jiji letu la Tanga. Waheshimiwa, hatuna boma nyingine. Hii ndo boma yetu. Hii ndo boma yetu sisi wakazi wa Boma. Nisikilizeni kwa makini. Hatuna boma nyingine. Boma yetu ni hii, sisi wakazi wa Boma. Tuna haki ya kuitendea haki Boma kwa kupata mgombea ambaye atasikilizana na mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa halmashauri, mwenyekiti wa CCM wa wilaya, mwenyekiti wa CCM wa mkoa na mpaka wa kata, ili kuleta maendeleo kwenye kata yetu hii hapa Boma. Unapochagua kiongozi nje na CCM, maendeleo upati. Niulizeni mie, nilikuwa diwani wa Mnyanjani, nilikuwa napata tabu kwa mkuu wa mkoa nafanya kunyata, kwa mkuu wa wilaya halikadhalika. Lakini ukiwa kiongozi wa chama, leo mimi sio diwani wa kuchaguliwa wala sio kiongozi wa serikali, lakini shida zangu nikienda serikalini zinatatuliwa kwa haraka, kwa sababu mimi ni kada wa Chama cha Mapinduzi.
Tukafika mahali tukatafakari. Wenzetu wengine wakasema hapa hakuna kinachoendelea, sisi tunakwenda zetu CCM. Tukawaambia tangulieni. Wenzetu wakaenda CCM, sisi tukajitia tunaendelea kukomaa. Kafu ikafa, mimi naita imekufa. Kukazuka mgogoro na ndio matatizo hivi vyama. Sasa CCM ina tangu mwaka 67 mlisikia wapi kuna mgogoro ndani ya chama cha Mapinduzi? Vyama hivi vingine kila kukicha kunazuka migogoro. Kazuka mgogoro mkubwa wa Maalim Seif na Profesa Lipumba. Maalim akaenda ACT, Profesa akabaki na kafu yake. Kafu imekufa, ACT hapo mjini imekufa kweli kweli, sio kama imekufa mchezo. Kwa ndugu zangu wa Boma, maeneo haya Mkambani, nimesema niyaseme haya maneno. Maumivu ya vyama vya kisiasa na yajua. Tumejitahidi kujenga vyama hivi kwa nguvu zetu, jasho letu, muda wetu. Hakuna kinachoendelea. Mimi mwenyekiti tangu nimekuja CCM bana, hivi sasa nalala usingizi mzuri kweli, sio kwa nini. Kwa ndugu zangu, CCM ndicho chama kilichobeba matumaini ya Watanzania. CCM ndicho chama kilichobaki kuwa tumaini letu.
Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga Rajabu Abdalla akaelezea sifa za mgombea udiwani wa kata ya Boma Ibrahim Mamboleo na utaratibu uliopo wa uongozi wa chama hicho.
Tuliona anayo sifa ya kuwa mgombea mzuri kupitia Chama cha Mapinduzi. Tuliona baada ya kuthibitishiwa na viongozi wetu kwamba alipokuwa diwani kutokana na chama kile kilichompa ridhaa mwaka 2020 alikuwa ni diwani mzuri akiwatetea wananchi wake kwenye kata yake, akipigania maendeleo kwenye vijiji vyote vya kata yake. Tatizo alikosa nguvu za kuungwa mkono kwenye mafungu ya kibajeti. Akaona madiwani wote halmashauri ya Mkinga asilimia 99 ama 98 ni wa Chama cha Mapinduzi. Na sisi chama chetu kina utaratibu. Kabla madiwani hawajaenda kwenye vikao vya halmashauri vinavyohusu mafungu ya kibajeti na mambo mengine ya kimaendeleo, chama kinawaita kuweka msimamo wa pamoja. Kwa nini chama kinawaita? Chama kinawaita kwa sababu Chama hiki muundo wake ni mzuri wa kiuongozi. Wakienda kwenye kikao cha halmashauri kuu ya wilaya, wanapeleka hoja za changamoto ambazo wamekumbana nazo katika ziara za chama wakati wanazunguka kwenye vijiji hivyo. Ndugu zangu wana Mkambani, chama chetu ndio chama pekee ambacho kila kikija kwenye uchaguzi mkuu kinakuja na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, ilani ndiyo mkataba kati ya chama kinachoomba kuungwa mkono, kupewa ridhaa na wananchi wake. Kwa hiyo sisi Chama cha Mapinduzi tunapokuja kwenye uchaguzi mkuu tunakuja na mkataba tuliouandaa kwa wananchi wetu ambao tunawaomba kura. Mkataba ule tunausoma mbele ya wananchi kwamba jamani, mtakapotupa kura tukaunda serikali, tutahakikisha upatikanaji wa maji maeneo ya mijini kutoka mwaka 2020 mpaka mwaka 2025, upatikanaji wa maji maeneo ya mijini utakuwa ni 95%. Tunawasomea wananchi mkataba huo. Tunapokuja kwenye uchaguzi huo tunawasomea wananchi mkataba, mtakapotupa kura tukaunda serikali, tutahakikisha upatikanaji wa maji maeneo ya vijijini, upatikanaji wake mpaka mwaka 2025 utakuwa ni 85%. Tunakuja na mkataba huo tunawasomea wananchi wetu. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba tutakapounda serikali tunaichukua ilani yetu na kuiangalia. Tumeahidi swala la maji kwenye wilaya ya Mkinga kwamba katika vijiji vyote pamoja na mkoa mzima wa Tanga pamoja na katika nchi yetu upatikanaji wa maji utakuwa ni 85% kwa maeneo ya vijijini. Tunaangalia maeneo katika wilaya ya Mkinga, kwenye kata ya Boma, kwenye kijiji cha Mkambani, upatikanaji wa maji ukoje? Tunaona mpaka sasa upatikanaji wa maji kwenye kijiji cha Boma bado ni wenye kusuasua. Tunaona kwamba upatikanaji wa maji kwenye kata ya Boma ni wenye kusuasua. Tunaona kwamba upatikanaji wa maji kwenye kata Mtimbani ni wenye kusuasua. Tunaona kwamba upatikanaji wa maji kwenye kata ya Gombero ni wenye kusuasua. Nini tufanye kutekeleza ilani yetu? Tunachofanya ni kuwatoa maji kwenye chanzo cha Mto Zigi kule kwenye chanzo cha maji Mowe, kuyaleta katika jimbo hili la Mkinga, kufika mpaka Horohoro na kuwagawa katika vijiji vyake hivi vya jirani. Na mradi huo umeshaanza, mkandarasi uko site. Hiko ndio Chama cha Mapinduzi kinapoahidi huwa kinatekeleza.
Ni kupeleka umeme kwenye vitongoji, ambayo programu hii ilikuwa ianze mwaka 2026 baada ya kukamilisha vijiji, lakini kwa mapenzi mazuri ya Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini kwa mapenzi mazuri ya Chama cha Mapinduzi tukasema hapana, lazima vile vijiji kadhaa, vitongoji kadhaa vianze kuwekewa umeme, kikiwemo kitongoji hiki cha Mkambani na kitongoji kule cha Boma Tubutuni. Mpaka mwezi wa 5 mwaka huu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaleta umeme hapa Mkambani na itapeleka umeme kule Tubutuni. Hiko ndugu zangu ndio Chama cha Mapinduzi ambacho kinafanya mambo yake kwa mipango, na huyo ndio Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, mimi ni kiongozi mwenye dhamana ya chama chetu. Mimi ni kiongozi mwenye dhamana ya kuisimamia serikali kwenye mkoa wetu wa Tanga. Hatuwezi kuja hapa kuja kusema uongo, kwa sababu tukiamini kusema uongo ni kumwangusha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakati Mheshimiwa Rais ametuambia lazima tuambie wananchi ukweli, lazima tueleze mipango mizuri, mikakati ya nchi yao, lazima wajue rais huyu amejipanga kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania. Ndugu zangu, kumuunga mkono Mheshimiwa Rais ni kumchagua diwani wetu ndugu yetu Ibrahimu Mamboleo. Kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi ni kumchagua ndugu yetu Ibrahimu Mamboleo. CCM oye! Dr. Samia oye! Mkambani oye! Mkinga oye! Ibrahimu oye! Ndugu mwenyekiti, najua muda umekwenda sana, na hiki kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani watu wanahitaji kwenda kujiandaa na ibada ya mambo mengine. Nawaomba sana wana Mkambani, naomba sana wana Boma, tusifanye makosa tarehe 20 kwenda kumchagua ndugu yetu Ibrahimu Mamboleo Arudi kwa diwani kuja kutumikia, na sisi Chama cha Mapinduzi tutampa ushirikiano wa kila aina kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri.
Pia mwenyekiti akawataka wagombea hao kufuata taratibu zilizopo bila kumbugudhi mtu yoyote.
Ndugu mwenyekiti, naomba nichukue nafasi hii kwanza kuwaomba radhi. Tunajua huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lau usinge kwa kampeni hizi ambazo Tume ya Taifa ya Uchaguzi imetangaza, lazima tufanye kampeni na tuingie kwenye uchaguzi. Sisi Chama cha Mapinduzi msingetuona kufanya mkutano wa hadhara kwa sababu ya kuheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini inatulazimu lazima tufanye mikutano hii, tuombe kura ili tarehe ya uchaguzi ikifika, ndugu zetu tunaomba wakiunge mkono Chama cha Mapinduzi. Sasa kwenye siasa hizi, kwenye mikutano kunakuwa na mambo mengi. Wako ambao walipiga mziki leo, nichukue nafasi hii kuwaomba radhi sana ndugu zangu. Maelekezo yangu ninayoyatoa kuanzia leo, tunapokwenda kwenye mikutano hii, marufuku kupiga miziki hii, kuheshimu desturi na mila za watu wa ukanda huu. Nimeona nasema hayo mwenyekiti, kwa sababu najua chama chetu hiki ni chama ambacho kinaheshimu dini zote, kinaheshimu watu wote, ni chama ambacho kila mmoja ana haki nacho. Tumeruhusiwa kufanya mikutano yetu, mikutano iendelee, lakini bila kuwaudhi na kuwabughudhi watu wengine.
Uchaguzi wa marudio unatarajia kufanyika tarehe 20 ya mwezi wa 3. Pamela Chaula, Tanga TV.